Shabib ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti muhimu sana hii kwa mustakabali wa nchi yetu. Kama muda utaniruhusu, nayo mambo matatu. Jambo la kwanza, tunaipongeza serikali. Tunafanya kazi nzuri ya kuitangaza nchi yetu na kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza kwenye nchi yetu. Lakini ni ukweli usiofichika kwamba hatujafanya kazi nzuri kwenye kufufua viwanda vilivyokufa, haswa viwanda vilivyokuwa vikimilikiwa na umma na tukavibinafsisha. Na viwanda hivi vingi ni viwanda muhimu sana. Na Mheshimiwa Spika, bahati mbaya sana kule Korogwe na kiwanda cha Tembo Chipboard, kiwanda muhimu sana kimetelekezwa muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Waziri aliniahidi muda atakuja kukitembelea, mwaka umekwisha sijamuona. Ninaiomba niishauri wizara tuongeze nguvu kwa kushikana na msajili wa hazina, lakini pia na wizara za kisekta. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu NDC, shirika letu la maendeleo. Mheshimiwa Spika, NDC lilikuwa shirika muhimu sana na nadhani bado ni shirika muhimu. Ilianzishwa kwa tangazo la serikali namba 90 la mwaka 1969. Lakini kuendelea kuwepo kwa NDC leo, na limeendelea kuwepo chini ya utaratibu wa sheria ya mashirika ya umma, lakini kuendelea kuwepo kwa NDC leo, mkazo wake haswa ni maamuzi ya baraza la mawaziri, waraka namba 6 wa baraza la mawaziri wa mwaka 1996. Na waraka ule ulieleza kwamba shirika liendelee kubaki serikalini, limilikiwa 100% na serikali, liendelee kufanya miradi hii muhimu ya kimkakati ya kusaidia viwanda vingine. Lakini ni ukweli kwamba hali na utendaji wa NDC bado hauridhishi. Mheshimiwa Waziri, baadaye utakapokuwa unafanya majumuisho kesho, ningetamani kujua kwa sasa NDC ina miradi mingapi na ni mingapi ambayo inafanya kazi zake, na nyinyi kama wizara mtuambie, hivi kweli mnaridhika na namna NDC inafanya kazi zake? Mheshimiwa Spika, jambo la tatu, moja ya njia nzuri ya kuvutia na kushawishi wawekezaji ni kuwahakikishia utulivu kwenye nchi yetu, lakini kuwahakikishia kwamba nchi yetu inafuata utawala wa sheria. Hakuna mwekezaji anaweza kuja kuwekeza kwenye nchi ambayo ana wasiwasi na utawala wa sheria unavyotekelezwa kwenye nchi. Nchi yetu inafuata utawala wa sheria. Lakini siku za karibuni kumekuwa na matukio ambayo yanafanywa na baadhi ya taasisi za serikali yanayopelekea nijaribu kuamini kwamba pengine taasisi hizi zinakoelekea ni kuto kutii utawala wa sheria kwenye nchi yetu. Yako mazingira ambayo ningeweza nikatoa mfano, lakini naomba nitoe mfano kwenye eneo moja tu. Na jana wakati namaliza research yangu hii kwa ajili ya kuchangia leo, ndugu yangu Shabibi aliniambia kama unachangia kesho na mimi nimo. Sasa nataka naye pia anisikilize vizuri. Mheshimiwa Spika, hapa nataka nitolee mfano sakata linaloendelea la Twiga Cement na Tanga Cement. Na hapa nataka nionyeshe tu madhara ya kisheria ambayo yanaweza kutupelekea taswira mbaya kwa wawekezaji. Mheshimiwa Spika, nitalisema kwa kirefu na Mungu anisaidie muda utoshe. Mheshimiwa Spika, mwezi Oktoba mwaka 2021 kampuni ya Scancem International na kampuni ya Afrisam. Scancem International ni subsidiary company ya kampuni yenye hisa nyingi kwenye kiwanda cha Twiga Cement, na Afrisam ni kampuni yenye hisa nyingi 68% kwenye kiwanda cha Tanga Cement. Mwezi Oktoba mwaka 2021 walitoa joint statement kwamba wamemaliza terms na makubaliano ya kuhamisha hisa za Afrisam kwenda Scancem. Mwezi Novemba tarehe 2 Scancem akaiandikia FCC kuomba approval. FCC wakapokea, wakachakata, na FCC wakaridhia kuhamisha hisa hizi kutoka kwa Afrisam kwenda kwa Scancem, lakini walitoa masharti. Yako masharti kadhaa ambayo FCC waliyatoa na nimeyasoma vizuri kwenye major analysis report ya FCC yenyewe. Lakini wako wadau ambao hawakuridhika. Wadau watatu wakaenda kufungua shauri kwenye baraza la biashara. Mdau wa kwanza ni Scancem yenyewe akifungua shauri kutokuridhishwa na masharti aliyowekewa na FCC. Mdau wa pili ni kampuni ambayo inafanya biashara kwa jina la Chalinze Cement, na mdau wa tatu ni Tanzania Consumers Protection Association. Wakafungua shauri kwenye baraza la ushindani. Shauri likasikilizwa. Mwezi Septemba tarehe 23 mwaka 2022 baraza la ushindani likatoa uamuzi kwamba baada ya kupima hoja za pande zote na kwa kuitumia major analysis report yenyewe ya FCC, baraza la ushindani likazuia kwamba acquisition hii ya shares za Afrisam kwenda kwa Scancem isimame.
Cha kushangaza Mheshimiwa Spika, uamuzi wa baraza ukishatolewa kuna namna mbili tu, aidha kuomba review au revision kwenye baraza lenyewe au kukata rufaa kwenda mahakama ya rufaa. Hayakufanyika. Mwezi Disemba 2022 SCASAM wanaandika tena FCC kuomba kupewa approval ya kufanya acquisition ya hizi shares za Afrisam. Mwezi Februari mwaka huu 2023 tarehe 11 FCC anatoa notice watu wapeleke maoni. Cha kushangaza, baraza hili ni la kwetu, tumeliunda kwa sheria, utaratibu wa kuchallenge uamuzi wa baraza hili upo. Kwa nini utaratibu haukufuatwa? Wameacha, wanakuja kufaili application nyingine mpya. Na Mheshimiwa Spika, moja ya jambo ambalo baraza lilizingatia ni major analysis report ya FCC ambayo ilionyesha kwamba SCASAM na Afrisam wakimerge watakuwa na 42.27 ya market share kwenye biashara ya simenti, kitu ambacho ni hatari na ni kinyume na kifungu cha 11 kifungu cha kwanza kidogo cha kwanza cha sheria ya ushindani. Lakini hakuna aliyekata rufaa. Mwisho wa siku watu wamekuja kivingine. Jambo hili linatia mashaka sana, na kinachotia mashaka zaidi, mwezi Machi mwaka huu taasisi nyingine ya wizara hii BRELA ikaidisregister Chalinze Cement ambaye ndio challenger mkubwa wa hili jambo, wakitoa sababu kwamba hajafaili annual returns. Mimi ni kiongozi, siwezi, najua swala annual returns ni swala la kisheria, siwezi kulikataa. Lakini hivi ni kweli mtuambie makampuni yote tunayo BRELA sasa hivi yamekidhi, yanafaili annual returns kwa wakati? Mheshimiwa Waziri, ukija tunataka tujue, maana inahusishwa, kunakuwa na harufu ya jambo ambalo sio zuri. Mheshimiwa Spika, pamoja na uamuzi huu, mimi binafsi sikatai acquisition, sikatai kumerge. Ni mchakato wa kawaida kwenye biashara kwa ajili ya kuyafanya makampuni yaendelee kufanya kazi vizuri. Lakini kwenye jambo hili yako maswali ya lazima tujiulize. Mbona kuna kulazimisha sana Twiga kuinunua Tanga Cement? Mbona jambo hili halikutangazwa, halikuwa wazi? Walikaa wakakubaliana. Twiga Cement amekuwa registered kwenye stock exchange, akatangaze, watu waje, kuwe na ushindani. Lakini jambo la pili, wakiungana hawa, hii asilimia ambayo kisheria inakataza ya kumonopolize biashara hii, nyinyi mnalionaje kama serikali? Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Spika, sisi watu wa Tanga ni wahanga wakubwa sana wa mambo ya namna hii. Ni wahanga wa hizi merger, ni wahanga wa hizi acquisition, ni wahanga wa ubinafsishaji, ni wahanga wa uuzaji wa mashirika na makampuni kwa namna ambayo inakuwa haijanyooka vizuri. Hofu yetu sisi tunaotoka mkoa wa Tanga, hofu yetu sisi, waziri anajua na serikali inajua kwamba eneo la kiwanda cha Tanga Cement ndio kiwanda pekee chenye deposit ya kutosha ya raw materials za kuzalisha cement kuliko sehemu nyingine yote kwenye nchi yetu. Tanga ndio inaongoza kuwa na deposit kubwa ya clinker ambayo kwenye uzalishaji wa simenti huwa inahitajika content yake ni karibu 95%. Huyu Twiga hana deposit ya namna hiyo. Tuna hofu anapomchukua huyu, usalama utakuwepo, biashara hii itaendelea, brandi ya Tanga Cement itaendelea kuwepo. Ndio hofu yetu, na tunasema haya, hofu hii sio ya kufikirika, yametukuta. Korogwe tulikuwa na kiwanda cha Mruazi Kamba, akamerge na kiwanda kingine, alishia kufungua mashine za Mruazi Kamba, akaenda kufanya shughuli nyingine. Tanga tulikuwa na kiwanda cha Amboni Plastic, kikanunuliwa na kampuni nyingine ya Dar es Salaam, mnaijua. Kilichoishia iko wapi Amboni Plastic yetu leo Tanga? Haipo, imekufa. Hii ndiyo hofu yetu. Lazima serikali mjiridhishe ili mtutoe sisi wenzenu kwenye hii hofu. Ushauri wangu Mheshimiwa Spika, nini kifanyike kwenye eneo hili? Moja, kama nchi tuwaiambie jumuiya ya kimataifa tunaheshimu mfumo wa utawala wa sheria. Uamuzi uliotolewa na Baraza la Ushindani uheshimiwe. Tunaweza kufanya merger au kufanya acquisition kwenye viwanda hivi kwa kutumia taratibu ambazo zitatutoa kwenye eneo la kuto kuheshimu uamuzi wa mahakama zetu. Tunaweza kutafuta watu wengine, tunaweza tukaangalia mabadiliko kwenye market share, tunaweza tukaangalia mabadiliko kwenye consideration ya hiyo transfer itakao kufanyika. Tukifanya hivyo tutakuwa salama. Lakini ushauri wa pili, Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili, kama Tanga Cement iko registered kwenye stock exchange, kuna public individuals wana hisa mule, kuna shida gani kutangaza huu mchakato ukaenda vizuri? Utangazwe, tuondoe usiri na malalamiko ambayo yalikuwepo. Na tukitangaza, Mheshimiwa Spika, faida zake, jambo litakuwa wazi, watu watashindana, tutapata mwekezaji anayeweza kutoa fedha nzuri itakayosaidia kuongeza kodi ya serikali.
Lakini pia akitoa hela ya kutosha ni rahisi kuwa serious na biashara hii. Mheshimiwa Spika, mauziano yaliyokuwa yametoka kufanyika ambayo FCC iliyabariki na baraza likakataa, wanataka kuuza hisa moja kwa shilingi 3,100, jumla kwa hisa zote ni shilingi bilioni 137 na pointi kidogo. Mheshimiwa Spika, ombi langu serikali, tunawaomba sana vyombo vyetu vya serikali, taasisi zetu za serikali zisitumike kama sehemu ya kuharibu utawala wa sheria kwenye nchi yetu. Lakini kubwa kubwa, zingatieni maslahi ya taifa, zingatieni maslahi ya walio wengi, zingatieni maslahi ya nchi yetu. Tunachohitaji hapa ni kazi hii iende. Sisi hatutaki kuona Tanga Cement inakuja kufikia mahali inafungwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Mabkut Shabibi. Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia bajeti ya wizara hii ambayo naipenda sana na naifahamu. Nina mambo machache ya kuzungumzia.